Tutawakumbuka milele. Hii ndio kauli mbiu ya mkutano huu ulioandaliwa na viongozi wa dini za Kikristo katika jumba la Ufungamano jijini Nairobi kuwaombea waathiriwa wa shambulizi la kigaidi la chuo cha Garissa. Mwenyekiti wa kikundi cha wanafunzi waliouawa Macheo wakisali katika chuo cha Garissa, Frederick Gitonga, na mratibu wa sala za wanafunzi hao Margaret Murugi waliponea kifo, kwani kwa hali isiyokuwa ya kawaida walikosa kuhudhuria maombi yao licha ya kwamba walikuwa wanaongoza kikundi hicho.
An idea came, it's like, why can't you just get under the bed? And actually that is where I can't say I hate myself, because many were killed well under those beds. I stayed there for more than 5 years, 5.5 hours without turning, without breathing, because it's like now if I breathe, it's like these people identify that I'm under the bed.
As I was running now back in a different direction, that's when in that place, it was the lecturer's quarter. And there was a lecturer who is called Dr. Mathias who had come to check on what was happening. And he saw me and he told me, "Hi, run." I ran towards where he was going, and he held my hand. We ran up to his house.
On the way, and some of them.
Katika ujumbe wao wa pamoja uliosomwa na John Cardinal Njue wa Kanisa Katoliki, viongozi hao wa kidini wamewataka Wakenya kuungana ili kuleta amani na utulivu nchini.
As Christians, we must launch a human and intellectual dialogue with the other religions, and I stress that leaders of the world religions should get involved in a dialogue designed to establish a world where peace prevails.
Aidha, viongozi hao wametaka haki ipatikane mahakamani kwa washukiwa waliokamatwa kwa shambulizi hilo la Garissa na mengine yaliyowahi kutokea nchini. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na balozi wa Uingereza nchini Daktari Christian Turner. Wakihimiza kuimarishwa kwa usalama hasa katika taasisi za elimu nchini, viongozi wa makanisa wamewataka viongozi wa kisiasa kukoma kutoa matamshi ambayo yataendelea kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kidini. Chris Oyer, QTV, Nairobi.